Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Majembe haya 13 mapya kutambulishwa pale Jangwani Julai 27. Unataka kufahamu ni majembe yapi hayo? Kama ulikuwa ufuatilivi, basi endelea kujoin na sisi Dream Online TV, na nitakayekuletea taarifa hii inaitwa Rehema Kavishe. Unaambia uongozi wa Yanga umesema kuwa Julai 27 itakuwa ni siku maalum ya kutambulisha majembe yao mapya pamoja na jezi ambazo watazitumia katika msimu unaokuja. Mpaka sasa Yanga imeshafanya usajili mkubwa kuliko msimu uliopita, jambo linalowapa imani ya kufajabu msimu ujao wa mwaka 2019 2020. Mwenyekiti wa Yanga Mshindo Msolla amesema kuwa wamezingatia maelekezo ya kocha wao mkuu Mwinyi Zahera, hivyo wana imani ya kuleta ushindani mkubwa katika msimu unaokuja. Usajili wa beki Kiraka kutokea Lipuli ambaye yupo Misri na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Star, Ali Sonso na Faruku Shikhalo ambaye ni mlinda mlango wa Kenya wamefanya usajili huo kufikisha jumla ya wachezaji 13 wawe wameshamwaga wino ndani ya klabu hiyo ya Yanga mpaka sasa. Sasa nyota hao wawili wanaungana na wachezaji wengine ambao ni pamoja na Ali Ali maarufu kama Mwarabu, beki Kiraka ametokea KMC, lakini Patrick Sibomana wa Rwanda, Lamine Moro wa Ghana, Isa Bigirimana wa Rwanda, Meibini Kalego wa Zambia, Mustafa Suleimani wa Burundi, Juma Balinya wa Uganda, Sadney Ukobi wa Namibia, Abdulaziz Makame ametokea visiwani Zanzibar, pamoja na Papi Kabamba Shishimbi ambaye yeye ameongeza mkataba wa miaka 2, yeye anatokea pale DR Congo. Mapinduzi Balama ambaye amejiunga na Yanga akitokea Alliance Football Club. Au wanatimiza jumla ya wachezaji 13 ambao rasmi watatambulishwa ama watazinduliwa Julai 27 pamoja na jezi ambazo zitatumika katika msimu wa 2019 2020. Hiyo ndio Yanga na huo ndio usajili wake. Tuendelee kusubiria usajili wa timu pinzani ambayo wapinzani wao wakubwa ni timu zote za Tanzania, lakini wapinzani wakubwa ni Simba Sports Club. Rehema Kavishe nimekusogezea story hii, lakini hii ni Dream Online TV. Nikutakie tu wakati ulio mwema.